Ni wakati sahihi kuendelea kuhangaika kutafuta kocha ama tumwachie Matola kama ambavyo umekuwa ukizungumza?
Kocha unamtaka kwanza ni kocha mkubwa na nimejaribu kuangalia source nyingi kutoka katika baadhi ya nchi mbalimbali jirani ambazo pia wameandika. Kwanza ni kocha ambaye anafundisha national team toka 24 mpaka sasa hivi Cameroon national team. Nadhani Simba wanaanza kupita njia ambazo Yanga wamepita. Wametoka kumchukua kocha wa Angola, sasa naona Simba nao wanaenda kumchukua kocha wa national team ya Cameroon. Mimi nampenda kumuita Mark B. Ni kocha fulani ambaye ana mbinu na ana uwezo, lakini pia ana uelewa mpira wa Afrika. Ni Mbelgium huyu kocha, lakini pia ana asili ya Ufaransa, yani ana asili fulani ya Ufaransa. Kwa hiyo ni kocha fulani ambaye anaweza akaisaidia Simba kama Simba wakikubali kusaidiwa na wakakubali kutengeneza mfumo, lakini ana mafanikio makubwa kwa maana ya sehemu ambazo amepita katika vilabu mbalimbali, lakini pia ana vyeti ambavyo vitamwezesha kukaa kwenye benchi bila kutumia cheti cha mtu mwingine. Kwa hiyo hatutegemei kusikia kwamba anayekuja ni meneja tena na siye kocha. Kwa hiyo kama wakimpata, watakuwa wamepata kocha mmoja ambaye anaweza akawasaidia sana. Kubwa kuliko yote, huyu kocha bwana, nina wasiwasi kama atadumu Simba kwa maana ya falsafa zake na namna ambavyo yeye anataka kuendesha timu. Kote alipopita nimejaribu kumfuatilia, ni kocha fulani ambaye ana misimamo, lakini pia hapendi kupangiwa mambo. Hata ukiangalia national team ya Cameroon kuna sehemu pia isha kukwaruzana na watu kwa maana ya misimamo yake, lakini bado akaendelea kudumu imara na wakafika pale ambapo wamefika na maisha yakaendelea kama kawaida. Lakini nikwambie kitu kimoja tu kwamba Simba wakitaka kummudu huyu kocha, nafikiri ni wakati sahihi Matola amwache kocha anayekuja aje na benchi zima la ufundi, na viongozi wa Simba waone hilo ni muhimu, wafanye hivyo. Lakini wakimchanganya na Matola, hawatapata kile ambacho anakitaka. Maisha ni kukubaliana na matokeo ili uweze kufika pale ambapo unataka kufika. Kwa hiyo Mark B kwangu mimi ni chaguo sahihi kwa Simba na anao uwezo wa kuipeleka Simba katika nchi ya ahadi kwa sababu tayari ana hiyo kaliba, afu ni mtu mzima. Kwa hiyo ni kocha fulani ambaye mkongwe na ana ufahamu vizuri mpira wa Afrika na ana uwezo mkubwa wa kufika mbali. Lakini pia formation ambayo anaitumia mara nyingi ni 442 ama 433. Yani anaanza na mabeki wanne kama kawaida, alafu 3-3 anamaliza kule mbele, ama 442 anacheza kwa staili hiyo. Kwa hiyo ni kocha fulani ambaye anaweza akaifikisha Simba katika nchi ya ahadi na akafanikiwa kupata kile ambacho anakitaka. Kubwa kuliko yote, kila kitu kiko sawa kwa upande huo, lakini hizi bado ni tetesi na ndo habari ambayo iko mjini kwa sasa, na ana uwezo mkubwa wa kufanikiwa kumpata. Lakini swali linakuja la msingi, je, wakimpata wanaweza wakasimama katika njia ambayo atazitaka yeye ili waweze kupata kile ambacho anakitaka, au watafanya nini kingine cha ziada? Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kutakuwa na jambo lingine la ziada, ila Simba wanao nafasi kubwa ya kumpata huyu kocha kama wao wenyewe wataamua. Lakini pia ushauri wangu kwao, wakimpata kocha huyu, basi benchi la ufundi lililopo sasa hivi lote tuliwapishe. Kocha aje na benchi la ufundi zima lililokamilika, kuanzia kocha, kwa daktari, kuanzia mtu wa viungo, kocha wa viungo, kuanzia msaidizi wake, ikiwezekana hata manager wa wachezaji pia abadilishwe. It has been long time hao watu wamekaa hapo kwa muda mrefu. Yaani nikimaanisha benchi la ufundi lote lifagiliwe, aje kocha mwingine, wamtafute meneja kwa wachezaji wakamweke pale, Remamu wapumzike. Ni muda sahihi sasa watu wapumzike. Yaani hakuna kitu kisichokuwa na mwisho. Wamekaa zaidi ya miaka kadhaa ambao ni wao wanarotate humo ndani. Sasa ifike sehemu mambo mengine yabadilike na maisha mengine yaweze kuonekana kwamba ni tofauti kidogo, ili maisha mengine yaendelee.
Yani kiuhalisia kwamba Simba wasafishe wale wote ambao kwenye benchi.
Wasafishe benchi zima zima, yani benchi la ufundi lote lisafishwe. Yes, hakuna namna, hakuna namna.
Lakini sisi kuna watu,
Na hii ndio itawasaidia wao. Yanga wameweza kufanya, kwa nini washindwe kufanya? Kwa kila kitu kinawezekana,
yani kwa mara moja ligi ipo mwanzoni kabisa watu
inawezekana. Wana kipindi kirefu cha mapumziko hapa, almost mwezi mzima, inawezekana.
kwa naamini hiyo ndio shida ya Simba,
Hiyo ndio shida, lakini pia uongozi pia ujitathmini. Hatuwezi kusafisha mambo yote kwa wakati mmoja, lakini unaweza ukaanzia sehemu. Wakitoka hapo, uchaguzi unakuja kesho kutwa, uongozi utabadilika tu.
ila kwanza waanzie hapo,
Waanzie hapo, kwa sababu hapo ndio tatizo lilipo.
wachane na Matola
Sio Matola tu, benchi zima la ufundi liliwapishe, benchi zima la ufundi.
ale madaktari.
Naomba nisema benchi zima la ufundi mpaka manager wa timu.
Yes, yani wale wote wapumzike. Zije damu nyingine mpya. Kwenye Simba taasisi yote ile, sio wale tu wanaojua mpira. Wapo wengine wengi tu.
Sasa shida ni nini kwani?
Wameizoea. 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 Na yote ambao unaweza ukaleta mwalimu mpya alafu anakuja kukutana na watu ambao ni wa zamani kwa muda mrefu ambao watu hawawaamini pia. Unajua ni rahisi pia wao kuwatengenezea zengo wao wanaokuja. Kwa mimi nafikiri jambo sahihi Simba mwanzo akafanya, hawa wote wafagiliwe waondoke. Kuanza upya sio dhambi.
Waje wapya.
Waje wapya.
Wakitoka hapo waende kwenye uongozi.
Wakitoka hapo sasa uchaguzi unakuja kesho kutwa tu hapa. Then kutokea hapo uongozi utachaguliwa tu mwingine.
Unaamini Simba bora itapatikana kwa njia hiyo?
Ndio Simba bora inatakiwa pite katika njia hiyo. Yes.
Mbona maamuzi magumu hayo?
Na ndo maamuzi ambayo yanaenda kuiokoa Simba na hili janga lililopo.
Unadhani kwa kocha huyo anahusishwa, kocha ambaye ana CV kubwa, kocha mkubwa, Simba ni rahisi kumpata?
Simba ni klabu kubwa kaka. Ila kinachoharibia Simba CV yao sasa hivi, kila anayekuja anatafuta reference kutoka kwa watu waliopita pale. Hao watu wanawaambia nini hao makocha?
Hebu rudia.
Yaani kila mchezaji na kila kocha anayekuja. Ngoja nikupe siri moja ambayo huwezi kuifahamu wewe. Najua hata mashabiki wa Simba pia wapo watakao kataa, lakini viongozi wakinisikia wataelewa. Kouma, Yasin Kouma haitakiwa na Simba. Sio kama unaelewa. Akapiga simu moja tu kwa Diarra, mwanangu huko Tanzania kuna klabu moja anataka hapa inaitwa Simba Sports Club. Inakuwaje? Akaambia kijana wangu utaenda kupotea, hutacheza. Akampa CV mbovu tu. Akaambia njoo kae hapa Jangwani, maisha bora, unakula mshahara, kila kitu kiko sawa. Lakini Kouma hapa kaenda Jangwani. Simba walimtaka. Na kama kuna mtu anabisha atoe uthibitisho kama hawakumtaka kweli. Ndio hata hao makocha wanavyotakiwa na hivi vilabu vikubwa huwa wanatafuta makocha waliopita pale. Uliondoka kwa sababu gani? Kuna nini? Ni mimi nikienda pale, yani kwa sababu makocha si wana uhusiano mzuri. Wewe unafikia kukutana na Fadlu Davids akamuuliza swali kama Fadlu Davids atamjibu nini? Kwa hiyo Simba inapoteza credibility yake kwenye nyuso za watu huko nje, brand yake inaharibika huko mtaani kwa sababu watu wanaenda na CV gani huko mtaani kuisema Simba. Wewe unafikiri leo hii kocha aliyeondoka anaisema nini Simba?
Vibaya.
Meneja
Pantev, manager Pantev anaongea nini kuhusu Simba?
Anaisema vibaya sana.
Hawezi kuongea kitu kizuri. Kwa hata akikutana na mtu utakutana na huyu bwana, utakutana na kijana anaitwa Matola pale. Utafanya kitu cha maana pale. Hata kama CV yako ni kubwa. Wale wanaoondoka kwenye klabu yako wanabeba image gani ambao wanaenda kuidisplay kwa watu nje ya kile ambacho wana display wewe. Kwa hiyo watu kwa sababu wanaaminiana wataambiana ukweli tu. Kwa hiyo klabu ya Simba inabidi itafakari hapo. Na nakwambia kitu kimoja, Simba itakosa wachezaji wengi wazuri misimu hii inayokuja hapa mbele kwa sababu taisekeseke inaendelea hapa. Na nakupa za